Kwa majina naitwa Margaret Munyambu kutoka Musosia Sub-Location, Google Location, Kasiona Musosia. Sasa naweza kueleza shida ya area hii ya Musosia. Shida ya area hii ni barabara, na hii kiwanja ilikuwa anachezewa, ilikuwa mbaya sana. Tungepewa tinga tutengeneza kiwanja hii itengenezwe vizuri, ndio wakina mama wawe waki practice hii mpira. Kitu ingine tuko na shida ya stima. Area zote zimepata stima, lakini Musosia imebaki bila stima. Na tunajiuliza kwa nini. Tafadhali mheshimiwa, fanya ilivyo tupate stima ndio tufanye maendeleo ile inatakikana. Tafadhali. Kitu ingine ni barabara. Barabara zetu ni mbaya na hata mashule zetu zinataka stima ndio ziwe zinafanya kazi vizuri. Vile education inatakikana, inatakiwa iwe na stima ya kutosha. Sasa tungependa tushughulikiwe juu ya stima na mabarabara zetu, na ndio tuwe kama Wakenya wengine. Sisi hata hatujui kama tuko Kenya, hatujui tuko wapi, kwa sababu hata tukitaka kufanya vitu hatuwezi kufanya. Hapa Musosia iko na shida ya stima, na stima ikipatikana hapa Musosia hii watu makina mama hao walikuwa wakicheza mpira watakuwa kazi, wako na kazi nyingi yao ya blow dry na watu kuchomelea vitu. Tungepata hiyo stima, tungepata hata kazi nyingi sana itatutengenezea na ipite mpaka Kasioni na mahali pengine, ndio tutakuwa tukishukuru sana. Sijui sasa tutafanya nini. Bwana mheshimiwa, tunakuuliza, nafikiri unanijua vizuri. Mimi ninatapenda maendeleo, na tukipata hiyo tutakushukuru sana na utakuwa blessed hata mbinguni, kwa sababu hatujui tumewacha kwa nini. Stima imefika Nguku, stima imefika sijui wapi hapa kama vitu sijui si, na hapa tuko katikati wa milima. Hata tunataka kutengeneza Nature Kenya na vitu zingine ziko hapa Musosia na haziwezi kuendelea bila stima. Tafadhali tufanye vizuri. Tulichaguana 2020, ilikuwa 2022, na hatujui walienda wapi wale tulichagua. Tukiwapigia simu saa ile tuko na shida, wanasima simu, hawasikii simu zetu. Sijui tutafanya nini. Kama Musosia Secondary, kijiko ya kupigia wanafunzi imebomoka. Musosia Primary hakuna renovation ya shule. Kila siku mabati inabomoka, watoto wanabomokewa na classes. Hao waheshimiwa sijui walienda wapi. Hebu aulize bwana mkubwa, hii watu wamelala, sijui wamelala usingizi gani. Nataka waamushwe na tutawaamusha siku ile watakuja. Hebu niwaambie, tunataka maendeleo, hatutaki kulala. Na sasa tukiwapigia simu watu wanakuja, sasa wako karibu kukuja, na tutaonyesha wajue pale waliko. Sasa hii tutawanyorosha kama wembe.